Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Ukiwa kama mpenzi shabiki pia mtu karibu sana, hii hapa inaitwa ni News TV, ndio ile ambayo inakupaga zile habari zote katika ile package ambayo pia umekusudia pia kuweza kuipata, ikiwa ni habari za siasa, habari zile za michezo, lakini bila kusahau burudani na habari za macelebrity wetu pia unazipatia hapa hapa ndani. Lakini ikiwa ni siku chache zimepita tangu pale ambapo tulipoweza kumpumzisha mzee wetu Dr. Reginald Mengi, mengi sana hivi pia yaliweza kutokea katika vyombo vingi vya habari, kila mmoja alikuwa anasema na kuandika la kwake. Lakini pia mwisho wa siku tuliweza kujionea kwamba nyumbani kwa marehemu Dr. Reginald Mengi wako watu ambao waloweza kuvamia pale na kuiba mali zenye thamani katika nyumba ile ya marehemu. Mimi nikaseme tu ya kwamba heshima nyingi sana kwenu wote jeshi la polisi kwa ukaribu wenu ambao mmeweza kuionyesha ile familia, na vile vile wale mliowakamata kuweka ndani watakuwa ndo njia pekee ya kuweza kuonyesha kwamba nani alifanya tukio hilo na kwa nini pia alifanya tukio hilo. Lakini hiyo ni kama salamu nilikuwa nakupa. Habari ambayo nimekuja kukupa right now ni kuhusiana na mgawanyo wa mali za urithi katika familia ya Dr. Reginald Mengi, kama imeanza kuzaa picha mpya hivi, kwa sababu yametokea mambo mengi sana katika family. Watu wanavutana hivi, kila mmoja anaongea la kwake, lakini pia mwisho wa siku tunamwona Bi Jacqueline Mengi huku anapopelekwa sasa ni kama anakwenda kuzikosa kabisa zile haki ambazo kila mmoja alikuwa anazipigia makelele, kwa sababu familia kama watoto wale wa marehemu washaanza kuja na kuona kwamba hakuna kitu ambacho hichi kinaweza kufanyika, sio haki kwa wao kuweza kuchukua mali nyingi kama hiyo hapo hivi. Lakini mwisho wa siku kuna wengine ambao wanavuta kamba na kusema kwamba ni halali kabisa kwa wale kuweza kupata mali zote, ikiwemo wale watoto wawili wa mapacha wa Dr. Reginald Mengi, lakini pia wale wakubwa Abdiel pamoja na Regina. Ili niweze kukupeleka katika picha maalum ambayo unataka uielewe kabisa kwa siku ya leo, ili ujue hichi ambacho namaanisha nini, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana kunielewa. Nikusomee kile ambacho ameweza kukipost Regina East katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuongelea situation nzima. Anakuambia kwamba zilizonifikia kuhusu kesi ya mirathi ambayo anatakiwa akawa na familia leo huko Machame Moshi. So apparently nimeweza kugundua kwamba 50% za share zilizokuwepo katika 100% ya mashirika ya IPP, 50% alikuwa anamiliki Dr. Reginald Mengi na 50% alikuwa anamiliki mkewe ambaye ni Mesiana Mengi the late, ambaye tayari naye kashafariki pia. Lakini mwisho wa siku mke wake sasa marehemu ambaye alifariki katika asilimia zake 50, kwa sababu tunajua kwamba katika mali yote ya mashirika ya IPP ilikuwa na nguvu ya watu wawili na waligawana 50% 50. Kwa hiyo sasa mama Mesiana Mengi alifikia kwamba asilimia zake 50 wagaiwe watoto wake wawili, nao ni Regina pamoja na Abdiel. So Jackie akamwahi Mengi na kuweza kumwambia kwamba amwandikie urithi wa majina yake ya watoto wake wawili ambao ni matwins, kwa sababu lolote pia linaweza likatokea. So Mengi akaweza kuandika urithi kwa matwins wake wawili. Hapo ndipo Jackie alipoonekana kwamba ameenda kumsisitiza Mengi awaandikie watoto wake urithi. Picha likaanza hapo kwamba Mengi alifanya hivyo sio kwa decision ya kwake mwenyewe, lakini alishupaliwa na sio akili yake. What do you call it? Kwamba you mean kwamba huyo mwanamke wa Mengi ndo source kubwa ya kuweza kufanya vile vile kwamba afanye kitu kama cholichokifanya, na kama tunavyojua ya kwamba utajiri wa Dr. Reginald Mengi, source kubwa ya utajiri wake ni marehemu mke wake, kwa sababu marehemu mke wake ndio aliweza kumsaidia. She come from good family and then she paid her fees for everything and she support him everything. Wakati huo pia Jackie alikuwa very smart, kabla hata hajafungua makampuni na kuweza kufungua makesi kama hapo hivi, Jackie amekuwa akifilisi kampuni za mzee, na vile vile amekuwa pia akimshauri wafungue kampuni nyingine kama za kutengeneza magari pamoja na makampuni ya simu. So kwa minadili hiyo ni kwamba Jackie amekuwa akifanya mambo mengi sana kwa ajili tu ya kuweza kuinyakua mali ya mzee. So ikafikia hitimisho ya kwamba inabidi sasa ile mali kama kugawanywa, anavyosema kugawanywa, mzee kwa sababu ana watoto wanne na ile 50% ilikuwa haimuhusu mzee, walipewa watoto wake wawili, basi inabidi na 50% nyingine hiyo ambayo imebaki huku kwa upande wa Dr. Reginald Mengi igawanywe tena mara nne, waweze kupata wale watoto wawili wakubwa, Regina pamoja na Abdiel, na mapacha wadogo. Kwa hiyo watapata kama kiasi kidogo sana cha mali hivi. So mwisho wa siku ndo mwafaka ambao ukafikia hapo. Na hichi ambacho nimekwenda kukinukuu ni kile ambacho alichoweza kukiposti katika mtandao wake wa Instagram, na kuona kwamba akaanza kumalizia kusema ya kwamba kipindi ambacho pia Jacqueline Mengi akiwa pamoja na Dr. Mengi alijua kabisa kwamba kuna mchezo utakuja kubadilika huko mbeleni. Akaamua kufanya hivyo kwa kufilisi makampuni ya IPP, kuchuma kule pesa na kuweza kuhamishia kwenye makampuni mengine ambayo walioyafungua yeye, yakiwa hayana jina la Mengi wala hayana jina la Jacqueline, ana majina yao peke yao ambayo aliweza kuyaandika. So mwisho wa siku kama Machame wakija kumzingua Jacqueline, ataondoka sasa kule, na mwisho wa siku atarudi kwenye makampuni yake, na kule IPP tayari kushafilisika, ambapo hela aliweza kuzichuma kule IPP pamoja na Bonite. Kwa sasa kule hakuna kitu chochote. So ndo kitu ambacho, lakini sasa all in all wanakuambia kwamba ndo jinsi ambavyo inavyokwenda na familia ndo kama hivyo tena. Mwafaka ushafikiwa katika hatua hiyo, mali igawanywe kwa watoto wanne, hakuna cha 50%. Na vile vile kuna makampuni ambayo tena yamefunguliwa huko, naambiwa ya kwamba huku IPP pamoja na Bonite hela kibao zimechumwa zimeenda kuingizwa katika hizo akaunti ambazo ni makampuni hayana jina la familia wala jina la mtu yoyote, lakini yako tu yana run. Wewe unahisi ya kwamba kuna kamchezo gani ambacho pia kanachoendelea? Comment pale chini zilikuwa ni nyingi sana. Watu wanaweza kutupia comment zao na kusema ya kwamba ni haki wale watoto waweze kuchukua 50% na zile 50 nyingine basi wagawane wale wakubwa 25 25, kwa sababu wale bado ni wadogo na bado.